Kwenye ndoa pia make sure mnaishi vizuri. Ambao pia mnataka kuolewa, make sure acha kwenda kwenye geto la kijana akiwa mwenyewe. Kwanza si ustaarabu. Amekuita, tafuta wenzako wawili watatu nao. Afu ndio kukutana. Tumefika, Bwana Yesu asifiwe, naendeleaje? Salama. Unakwenda chumba cha kijana, kijana mwenyewe ana kochi moja, alafu unafika analipindua limekaa miguu juu, kichwa chini, yuko kukalia kwa kaa chini. Maana anakaa kitandani. Alafu hamna shida. Akili yako iongezeke. Kuna vitu msitengeneze. Alafu unasema Mungu uko wapi? No. Kuna vitu unavicreate mwenyewe na one lazima vikuletee madhara tu. Kuna vitu huwezi kuepuka, huu ni mwili. Kwa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Na kinachookoa ni roho, sio mwili. Bila sema na roho na mwili vinashindana. Ili kuvishinda kwa nini? Lazima utengeneze mazingira mahali ambapo mwili hautaingia kwenye mazingira ya kupelekea kutenda yasiyofaa. Make sure unakaa mahali ambapo atakupa. Sisikia amina. Funga mlango, leta kiboko. Bwana asifiwe sana. Lazima hichi kitu muelewe. Make sure akili yako inafikiria mbali zaidi. Watu wa Mungu, kwa kizazi tulicho nacho sasa, sijui kama tuna watu watakaoturisi katika hali ya uzuri kama tusiposoma vizuri. Sijui kama tutapata warithi ambao watatuback up. Sijui kama kwa namna tunavyowalea. Mtoto binti aliyoajiriwa kwa Mkristo kulea watoto na binti aliyoajiriwa kwa Muislamu kulea watoto tofauti. Utaona huyu kwa Muislamu hata mtoto akichapwa, baba abehave vibaya, mama abehave vibaya, njoo kwa wapendwa. Nilipasuka. Walifikiri wengine walikwenda dukani kununua. Lazima mjue namna ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Leeni watoto ni vizuri, ishini vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nakuta binti na miaka 18 hata kupika ugali hajui, afu nataka kuolewa. Una miaka hiyo hujui hata namna ya kujiandaa. Make sure unabadilika na kuwa vizuri. Mengine tutaongea baadaye. Mungu.